Mfuko wa Hifadhi wa Jamii kwa Wastaafu wa Umma PSSSF umefanikiwa kulipa mafao ya shilingi bilioni 126 kwa wanachama 2967 ambao wamestaafu kwa mujibu wa sheria kuanzia mwezi Julai mwaka huu wa 2024. Meneja uhusiano na elimu kwa wanachama wa mfuko huo kutoka makao makuu Dodoma, Bwana Yesaya Mwakifulefule ameyasema hayo mkoani Morogoro wakati akizungumza na wanahabari, ambapo amesema malipo hayo yamefanyika katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita kuanzia mwezi Septemba hadi Disemba mwaka huu. Hii ni Rindimo Media na mimi ni Farida Mangube.
Tuna malipo ya aina mbili pale. Kuna malipo ya 2% ambayo tunalipa moja kwa moja kama PSSSF, na kuna malipo ya 7% ambayo yanalipwa na serikali. Na hapa kwenye 2% kuna wale wastaafu ambao wamestaafu kwa mujibu wa sheria kuanzia tarehe 1 Julai mwaka huu. Automatically wameingia katika ile sheria mpya ambayo ilikuwa imekuwa improved, imeboreshwa bungeni. Hawa tumeshawalipa jumla ya wastaafu 983 mpaka juzi. Ni watu ambao wamestaafu toka mwezi Julai mpaka sasa tunapoongea. Lakini pia wale wa 7% wamelipwa jumla yao 1984. Kwa hiyo jumla katika kipengele hiki tulilipa wastaafu 2967 ambao karibu bilioni 23 ilitumika kuwalipa wastaafu hao. Kuna wale ambao walikuwa wakilalamika mapunjo ambao walilipwa kwa mujibu wa sheria ya kikokotoo iliyokuwepo toka mwaka 2022. Wale nao walishalipwa kwa viwango ambavyo havikuwa vikuwaridhisha. Kwa maana hiyo, mara baada ya kuboreshwa kwa sheria ya kikokotoo kile kipya, ilibidi turudi kuanzia alipostaafu na kuanza kuwalipa arrears zao na kuanza kuwalipa mapunjo yao yale ambao walikuwa wamepunjwa, sasa at least wafikie kupata nafuu ya maisha. Nao katika wale waliokuwa wamelipwa moja kwa moja na sisi kama PSSSF ni 3364 ambao ni 2%, malipo yao ni 2%. Lakini wale wa 7% waliolipwa kutoka serikalini ni 9803. Kwa hiyo katika kundi hili palikuwa na jumla ya wastaafu 13167 ambao jumla yao walipwa bilioni 103. Kwa katika eneo hili kwa ujumla wake tumeweza kulipa jumla ya bilioni 126 kwa wastaafu wa kategori hizo zote mbili. Lakini kwa ujumla mfuko wetu uko vizuri, uko imara. Nafikiri wiki tatu zilizopita mlimsikia Mheshimiwa Waziri Ridhiwani Kikwete akiongelea kuhusu stability ya mfuko. Tunapoongelea jinsi ya kuwalipa wastaafu figa zote hizi na tuteteleki, basi muwe na uhakika mfuko wenu uko sawa sawa na uko imara zaidi. Ameongea mwenzangu hapa muda si mrefu. Mfuko wetu sisi umetapakaa nchi nzima, kwa sababu wako wanachama wa serikali kuu, wako wanachama wa serikali za mitaa. Hapa tunaongelea wale walimu, tunaongelea maafisa tarafa ambao wametapakaa kote nchi nzima. Kwa hiyo tumejitahidi kuwa na ofisi walau katika kila mkoa hapa nchini. Lakini pili, tumeweza kuwekeza zaidi katika TEHAMA. Dai ambalo limefunguliwa Kinondoni linaweza kuendelewa kufanyiwa kazi na kulipwa na mtu aliyeko Rukwa muda huo huo. Mwanachama akafungua dai lake Temeke, akasafiri akaenda Kigoma na akaona bado labda muda umepita, malipo yake hayajaingia, labda hajapata update. Akienda katika ofisi yetu ya Kigoma, akitaga cheki namba yake anapata huduma kama yuko Temeke, Dar es Salaam. Lakini pia tunashukuru tumepata uongozi mpya wenye focus mpya ambao umeendelea kuwekeza katika wafanyakazi, kuwapa ari ili waweze kuhudumia staff wetu vizuri zaidi.
Katika ngazi ya kanda tunafanya kazi kuu tatu. Tunafanya kazi katika hizo kazi nne ambazo nimezitaja. Tunafanya kazi ya kuandikisha wanachama, na maana watumishi wapya wanaoajiriwa. Tunafanya kazi ya kukusanya michango pamoja na kulipa mafao. Mtaona awali huko nyuma mfuko ulivyoanza baada ya kumeji 2000 tarehe 1 mwezi wa 8 2018, mfuko umepitia katika transition mbalimbali. Hatukuwa tunalipa mafao. Hatukuwa na kanda, tulikuwa na mikoa.
Lakini baadaye mfuko uka transform kwenda kwenye kanda, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunashusha majukumu katika kanda, kuempower hizi kanda, kuhakikisha kwamba tunatoa huduma sahihi na kwa wakati kwa wanachama wetu. Kwa hiyo katika ngazi ya kanda tunalipa mafao.